Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Leo tutapiga story na moja kati ya walimu wa mazoezi, yani ma gym trainer, ambaye amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu na nadhani anaweza akatuambia vitu vingi sana na tukajifunza vitu vingi sana kutokea kwake. So kama wewe ni moja kati ya wadau wa mazoezi, tungependa kabisa usubscribe account yetu ya YouTube ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Na hivi punde tutamleta kwenu Mwalimu JK kutokea JK Gym.
Ndio.
Najua umekaa kwenye biashara ya gym kwa muda mrefu, au tulikuwa tunatamani kujua biashara ya gym ni biashara ya aina gani?
Ndio. Biashara ya gym ya aina gani?
Ya, ni biashara ya aina gani? Kwa wewe mtaalam na ambaye umekaa kwenye biashara hiyo kwa muda mrefu, najua unaijua kwa undani, so tunataka kusikia kutoka kwako.
Ni biashara ambayo inamweka mtu sawa kiafya na kiakili pia.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Na nilitamani sana tuhuma hizi uweze kuzijibu kabla hatujakupa nafasi ya kutuambia historia yako. Hivi kuna ukweli wote kuhusiana na ma gym trainer kuvunja ndoa za watu?
Ndio. Kiongozi, mimi naweza nikasema kwa upande mmoja au wa mwingine, hayo yanakuwa ni maneno, lakini pia inakuwa ni akili ya mtu, kwa sababu ukijua hii ni kazi, lazima uiheshimu kazi na ufanye kazi.
Ndio. Ndio. Okay.
Ila kwa sababu maneno yanatoka kwenye midomo ya watu, afu watu 99% ndo wameshaendekeza kama ya ukweli vile, lakini hakuna ukweli ndani ya hilo.
Okay. Kweli?
Serious bro.
Kwa sababu kumekuwa kuna watu mpaka wanaogopa kuwapeleka wake zao gym au wapenzi wao kwa sababu ma gym trainer wamekuwa wakiwanyapia nyapia.
Blaza, kwa hilo sijawahi mi kulipa 100% kwa sababu nikijua ni mimi mmojawapo na naheshimu kazi yangu, lazima niwe makini kwenye kazi yangu. Lakini kwa sababu ya semayo niseme yapo, kwa upande wangu mimi sijayaona bado.
Okay. Na swali lingine la tatu kabla hatujaenda kwenye historia yako, kwa sababu tunatamani kusikia historia ya JK toka alivyoanza mpaka leo hii alipofika.
Ndio.
Na imani kabisa watu watajifunza vitu vingi kwa uchache zaidi.
Ndio.
Hivi ni kitu gani ambacho hatukijui kwenye biashara ya gym? Yaani ni siri gani ambayo labda iko nyuma ambayo nyie watu wa gym mnaijua, lakini sisi ambao tuko nje ya biashara hiyo hatuijui? Unaweza labda ukatuambia kupitia hapa.
Nashukuru. Uhalisia ni kuweka mwili sawa, na pia niseme kwamba bodi lako haimaanishi wewe mwanamke au mwanaume linakuwa limekaa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mojawapo ya mazoezi kiujumla. Unajua tukizungumza mazoezi na maana fitness kiujumla. Kwa hiyo tukikompare tunakuja kusema gym, lakini gym hata tofauti na kwenda gym unaweza ukaweka bodi yako vizuri, lakini gym kwa sababu inakuwa ina mwamko wa watu, kwa hiyo lazima hata mwenyewe kwenye ufanyaji wako wa mazoezi unaweza ukakopi zoezi kwa mtu na ukapesti kwa mtu na maisha yakaendelea bro.
Okay. Basi safi. JK, tunaweza tukakupa nafasi hii ili Watanzania waweze kusikia stori yako.
Naam.
Tunaamini umefanikiwa kwa sababu umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So tunatamani kusikiliza stori yako kuanzia ulivyoanza, changamoto na mafanikio yako mpaka leo ulipofika.
Ndio.
Karibu.
Asante, asante. Ya kwanza brother, niseme nashukuru sana kunipa nafasi hii, ila nasema kwamba hata wewe au mtu mwingine kwenye maisha hatupashi kukata tamaa, kwa sababu nimeaso kwa kuona JK nimefika hapa, nimeaso.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mimi ni shule kwanza nilikuwa ni mtukutu sana, lakini nilikuwa utukutu wangu napenda sana ugomvi ugomvi ambao una kichwa la miguu.
Ndio.
Kwa sasa hivi ndio naujua, lakini kipindi kile nilikuwa naona una kichwa la miguu.
Ndio.
Nilikuwa napenda sana sarakasi kwanza. Sasa kwenye sarakasi ikanipa kwa kuchukua zile movie ninazoona za wenzetu, nikatamani na mimi moja niwe kama wale. Ikabidi nikatoka kwenye sarakasi nikaingia kwenye karate. Mimi bro, kwenye swala la Gujuru Shotokan, alhamdulillah. Siwezi kusema niko vizuri sana kwa sababu wapo walionizidia, naweza kusema alhamdulillah.
Kwa hiyo yani hapo mtu akikuingia kizembezembe, yani meno yote yanabaki chini.
Inawezekana yasiyo yote, lakini hata moja likadondoka brother.
Basi tutaacha kukuchokoza blaza. Tuendelee.
Basi baada ya kuwa kwenye Kule nimekuwa ni mtukutu, bi mkubwa wangu akawa kanihamisha, maana mimi ni mwenyeji wa Kagera Bukoba huko kama chumu.
Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo nikawa nimetolewa kule, nimehamishiwa hapa Dar.
Safi sana.
Sasa pasipo kujua wazazi kwamba wanaponipeleka ndo sio sehemu sahihi.
Ndio.
Mimi nimesomea Mzimuni Magomeni na nilikuwa nakaa Suna Magomeni Mapipa, mtaa Suna.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naenda Jangwani, kipindi pale kulikuwa kuna kituo police post ndogo pale, kulikuwa kuna malori malori nini ya mizigo pale. Pale tukawa tunashindana sarakasi na watu wa kutoka John Bosco huko Kinondoni na nini, tunakutana pale. Haikuishia hapo, mimi ikabidi nijiunge Mkwajuni pale, kuna msikiti pale kulikuwa kuna chuo cha karate.
Ndio.
Nikatoka hapo, unajua interview tukawa tunazifanya mitihani, nikawa naenda mpaka Kisutu.
Kwa ajili ya kuruka sarakasi.
Karate. Hapo sasa ndo nimeingia kwenye karate rasmi.
Ah, okay.
Nikatoka hapo nikaenda Mtambani, Kinondoni hiyo.
Ndio.
Yote nini natafuta kujua kile ambacho nilikuwa nakipenda, ndoto yangu kwamba ipo siku labda nitafika kama wenzangu ambao naona kwenye movie.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unaitafuta, yani unajitafuta kupata kile kitu ambacho kitakuwa sahihi kwenye maisha yako.
Najitafuta. Sahihi.
Ndio.
Blaza, aweza amini ambao sitokuja kuisahau, na nasema kwamba tuwe makini kwenye hii michezo.
Ndio.
Kwa Mnyamani Buguruni tulipataga mashindano ya kwenda kushindana sarakasi na jamaa mmoja hivi alikuwa anaitwa Shabani, jina maarufu kwa kipindi hicho Buguruni.
Ndio. Ah, okay.
Blaza, niliruka, unajua kule wanamwaga malanda ya mbao yale, kwa hiyo kunakuwa kama kuna nesa nesa hivi. Alafu nikakuta vijana wa kule pamoja na kunesa pia wameweka pira la trekta
Ndani ya malanda.
ya malanda hayo, ehe. Blaza, mimi kutoka kwangu kuna mzuka nikajump nikaruka, baada ya kujikunjua tatu ambao tunasema kavu, nikajikunjua mbili.
Kavu tatu.
Hiyo mbili kumbuka bado niko hewani.
Ndio.
Blaza, asikwambie mtu, nilipiga kichwa chini.
I say.
Alafu sasa mbaya zaidi blaza, hata nyumbani sikuaga.
Sio mchezo. Hapo kipindi hicho ulikuwa una umri gani hapo?
Hapo nilikuwa na miaka 15 na 6 hivi.
Yeah, kweli kuna umri fulani wa ubabe ubabe sana.
Wa ubabe.
Yeah, ni kweli.
Blaza, hata wenzangu niliondoka nao wakawa wamenikimbia.
I say, pole sana, pole sana.
Asante blaza. Na sasa unajua pale wakati unafanya hayo mambo, mmevua nguo, ina maana mmeweka pembeni, mmebaki na track ambayo hazina hata mifuko.
Yeah.
Blaza, hata nguo zangu nikaibiwa. Nikatembea kutoka Buguruni kwa Mnyamani mpaka Magomeni Mapipa, mtaa wa Suna. Alafu kufika nyumbani nikakuta blaza, kwa sababu hapo nilikuwa nakaa kwa blaza yangu, blaza mkubwa huyo. Blaza nilikuta kakasirika sana, na hapo kumbuka mimi narudi mkono sio wangu, shingo inauma. Nikapelekwa Magomeni hospitali kwa kufungwa piopio na maisha kuendelea, na nikakatazwa, ukawa mwanzo na mwisho mimi kufanya michezo hiyo.
Ndio. Ndio.
Lakini blaza, unajua na nasema kwamba mtu anachopenda kitu we mwache tu.
Ndio. Ni kweli.
Kinaweza ikawa kitu kibaya ukamkataza na ukakisisitiza kwenye sisitiza kukataza, lakini ikawa kwamba kuna ulazima wa ufike hatua mwingine umwache ukiona kina maana huko mbele.
Ya, ni kweli ya kabisa.
Blaza, nikajiunga kwenye chuo kimoja cha sanaa, kikundi kilikuwa Mzimuni.
Ndio. Sawa sawa. Hapo tunaingia kwenye sanaa, bado ni michezo ile ile.
Hapo sasa ndo tunaingia kwenye filamu, kwa sababu nimeshakatazwa ile michezo ile, nimeiacha.
Umeiacha sasa. Unaingia kwenye ukanumba.
Ukanumba.
Kweli, kweli.
Mungu amlaze mara pema.
Kabisa wengi walianza kuigiza kwa kumfatisha yeye.
Nashukuru.
Ya, okay.
Blaza, nilipoingia mle ni bado watu hawakunielewa na hawakunikubali, ila kuna baadhi ya washikaji kati ya vitu vilivyokuwa na vicheza vya ngumi wakawa wamenielewa
Ulikuwa unacheza movie za action.
za action.
Okay.
Blaza, hao watu baada ya director pale kuwa hajanielewa nini, nikawa kwenye kundi yani kama pangiwi hata sini za kucheza zile na nini, nikaona anyway isiwe shida, nikarudi zangu mtaani. Sasa wale washikaji ambao walikuwa wananielewa pale wakawa wameniita kuwa kuna shavu wenyewe wanakwambia kuna kimuvi cha pembeni waende kucheza. Waliponiita, ambao mmoja alikuwa anajiita Mafia Zungu, Hapo Mungu amlaze mahali pema peponi. Kafariki mwezi wa 12 tarehe 20, alifariki tarehe 30 mwezi wa 12 2024, juzi tu hapa rafiki yangu.
Mshikaji wako.
Mshikaji wangu sana.
Pole sana, pole sana.
Yaani huyo ndo alikuwa mmoja aliyonishika mkono kwa kuniambia twende, na mpaka akanitunga jina akaniita Suga.
I say pole sana, pole sana kwa kumpoteza rafiki.
Asante brother.
Ndio.
Basi baada ya kuwa nimeenda nikacheza hiyo filamu nikapata nafasi hiyo, wakanielewa na wengine kati ya lile kundi tulioenda. Lile kundi nikakutana na jamaa mwingine pia akanielewa, anaitwa Saidi Shamte, na mwenyewe Mungu amlaze mahala pema peponi, na mwenyewe kashatangulia mbele ya haki.
Da, mshikaji wako wa pili ambaye alikuvuta huyo, lakini na yeye hayupo tena duniani.
Mshikaji wangu wa pili hayupo tena duniani mpaka hivi sasa, ana mwaka wa 7 huo.
I say pole, pole sana. Kwa hiyo umebaki mwenyewe kwa washikaji ambao walikuwa wanakukubali.
Washikaji nimebaki naye mmoja, lakini na mwenyewe yuko Mtwara, ni mshikaji wangu. Lakini unajua mtu akishakuwa mbali anabaki kuwa mshikaji wako, lakini kuna vitu ambavyo hamwezi kushare kwa sababu ya umbali. Basi baada ya maisha kuendelea, watu wakawa wananielewa, nikacheza movie na kama movie 7 hivi, Back from Hell, Safari in the Sun, Kisasi cha Damu na zinginezo.
Ndio.
Lakini mimi ndoto yangu ilikuwa kwamba na mimi niwe kama ninavyoonaga wenzangu wanacheza. Kwa hiyo mimi nilikuwa sio msanii hapo, sio unanielewa? Yaani point mimi nilitakaga nijue wanachokifanya ni nini.
Okay, yani wewe ulikuwa sio msanii.
Sio msanii bro, mimi nilikuwa msanii.
Okay.
Ila nilikuwa ni mdadisi kwa Kiswahili kingine. Basi baada ya hapo kuona hivi vitu vinawezekana, nikatoka nikarudi. Sasa hapo kumbuka nimeshaanza maisha yangu ambayo nishatoka kwa blaza yangu, najitegemea, nakaa mwenyewe.
Ya, hapo ulianza kukaa mwenyewe ukiwa na umri gani?
Nilianza kukaa mwenyewe nikiwa na miaka 19.
I say kweli ulianza maisha mapema sana.
Mapema. Na hayo mapema wazazi wangu hawakupenda kwa sababu waliniona bado.
Kwa sababu ya uguruguru nadhani ikakupelekea ukaishi maisha haya.
Nashukuru. Kuna vitu ambavyo nilikuwa naona kama nabanwa, lakini kumbe wana haki ya hivyo vitu kunibana, ila niliona anyway, hebu subiri nikasogee mbele.
Ah, okay.
Lakini nilipotoka hapo blaza, nikaanza kwenye waso kutafuta kazi za hapa na pale.
Ndio.
Basi nzuri, kuna mtu akanishika mkono akanipeleka sehemu moja tu hivi, ila siwezi kuitaja jina.
Ndio.
Nikaanza kufanya kazi, nashukuru kazi ikae.
Ulifanya kazi kama nani hapo? Hata kama
Ni kibarua, sikuwa nimeajiriwa.
okay.
Basi baada ya kutoka hapo nikawa najikusanya kusanya ili nilitimize sasa lile la kwangu ambao najua ni langu langu, ambao nicheze filamu ambao najua ni ya kwangu.
Ah, okay.
Baada ya kukipata blaza, nikaingia location na washikaji wangu ambao waliwahi kuunga mkono na kuniona kazi yangu inavyoenda.
Ndio. Ndio.
Nikaenda nikapiga movie moja ambao hiyo ndio niliyohitaji awali, inaitwa Back from Hell ya kwangu.
Ya kwako kabisa hiyo. I say uliwekeza bei gani kwanza hapo kwenye movie?
Nikatoka hapo nikapiga blaza, hiyo movie kwa sababu ilikuwa ni kinjanjaa, mimi nilitumia milioni 1.5.
Ndio. Hela uliweka hela mwanangu, kwa sababu kwa kuanza tu umeweka pesa yote hiyo. Kweli wa haya hamna show mbovu.
Hata mambo yako wewe. Basi baada ya kutoka hapo nikaja kupiga nyingine inaitwa Tamaa ya Pesa, ambayo Money Obsession, tukaipiga vizuri na washikaji zangu, na yenyewe ilikuwa kwa mkono wangu.
Ndio. Ndio.
Hapo ndo Mungu alipoanza kunifungulia njia, na kwa kujua wewe ulichokuwa unakihitaji na imani umepata, nikaendelea na maisha mengine.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikatoka hapo ndo nikatafuta eneo, nikajenga, nikaanza kuishi kwangu, nikatoka kwenye nyumba za kupanga.
Ndio.
Hapo nikaona kwa sababu mimi ni mtu wa mazoezi, basi inabidi nifungue dojo.
Ndio.
Ndio ilikuwa akili yangu ya kipindi hicho, sio gym, dojo ya iwe
Ah, dojo. Sehemu ya ngumi ngumi au?
ya karate, ambayo niwe kama senpai, niwe nawafundisha vijana. Na mimi tokea nyuma sikuwaga nahitaji mimi niwe na marafiki wakubwa, nilikuwaga nataka niwe na wadogo. Ina maana mimi niwe mkubwa, najua mdogo nitamuongoza na atanielewa kuliko Mkubwa, tutapishana Kiswahili.
Kabisa, kabisa.
Aweza amini, nikashukuru nilipohamia, nikawa na vijana, nikawa nafundisha fundisha na nini, wazazi wakawa wamenielewa, kwa sababu hapo unajua lazima nilikuwa nafuata utaratibu kutaka niende kwa wazazi niwaulize wako tayari watoto wao na nini, kwa sababu huo mchezo blaza, huo mchezo ni kuanzia saa 2 usiku, kwa sababu kuna mambo ya hapa na pale ambayo yanakuwa yanafanyika. Kwa hiyo saa 2 ndio watu mnafanya mazoezi yenu hata lisali moja, watu wanaenda majumbani kuoga na kulala.
Ah, okay.
Blaza, historia yangu ndio ilipoanzia hapo, ambao ilikuwa imeshiba. Ikawa blaza, navaa nguo, kuna nguo za karate za tunasema gi, nikawa nakimbia, kuna siwezi kujua ni kilomita ngapi, lakini ni kutoka Chanika ambao Gongo la Mboto hiyo, nakimbia mpaka mwisho wa lami jeshini kule, ambao bro nikikwambia kuna umbali, kuna umbali kweli
Ah, okay. Yeah. Ndio. Lakini unapapiga mbio tu fresh.
napapiga. Sasa nilichokuwa nakitaka hapo ni watu kuwavuta. Kuwavuta kunatokana gari iliyonipita inaenda Gongo la Mboto, ikija kurudi Chanika itanipita tena. Kwa mtu atajiuliza huyu kafika wapi? Kwa hiyo tayari atanipa moja kwa moja huyu kafika mbali.
Ya, ni kweli.
Kuna mlima wa Kisarawe, nikawa naenda napanda, na kule kuna watu wananiona, basi watu wakawa wananielewa, kumbe watu wengine ndo wanaishi mtaani kwangu ninapoishi.
Wakawa wanashangaa huyu inakuwaje? Hiyo pumzi ni aina gani?
Sahihi kabisa.
Ndio.
Basi blaza, na jamaa mmoja akaniambiaje, "Oa blaza, kwa nini hapo sio unafundisha ngumi boxer?" Nikamwambia blaza, hiyo mimi kiukweli sijui. Sema sijui sio professional yangu.
Ah, okay, ya kweli.
Kwa sababu nitasema najua kwa njaa yangu, lakini watakuja watu wanaojua afu wataona mimi nadanganya.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Ila mimi mchezo wangu ni karate. Kama uko tayari sawa, nitakuelekeza, sababu kufundisha in deep bado nikawa sijainuia hiyo. Lakini akatokea jamaa mwingine akasema, huku bwana Chanika gym inalipa.
Ya, okay, alicheki fursa hiyo ya kuweka gym.
Ndiyo.
Ah, okay.
Nikamwambia hamna shida, ila sasa subiri, kwa sababu umenipa hilo wazo na mimi sio mkataaji mawazo, nitalifanyia kazi. Blaza, nikaenda Kariakoo pale gerezani, nikauliza vyuma vya mazoezi.
Yes. Ndio.
Blaza, nilichoka. Hiyo bei niliyokuja kuambiwa, ambao niliambiwa Rocco Gym uandae kama milioni 5 hivi, sio mchezo, Local gym.
Ah, sio mchezo. Hiyo ni local gym.
Lakini nikasema jamaa bana, nipe namba ya simu tutawasiliana. Unajua pale unapoenda kununua kitu mtu hawezi kujua umeenda na hela au una hela, una malengo una malengo, yeye atajua umeenda kuuliza tu. Blaza, nikawa nimetoka hapo ndoka nikalipitisha hilo jambo kwa mwenzangu ambao nakaa naye nyumbani, ambao ndio shemeji yako, tukalijadili, akanipa na mwenyewe maneno yake, nikayaelewa, nikamfikishia na yule jamaa aliyonipa hilo wazo.
Ndio. Ndio.
Nikaangalia kiasi ambacho nilikuwa nacho blaza, kaona kama inaweza kikanipa mwamko. Hapo mimi nilikuwa na milioni 2 bro.
Ndio.
Lakini yule jamaa akaniambia haya mengine tutatengeneza hata ya madongo, haimaanishi eti mpaka ununue mavyuma mapya, unaweza kuchukua hata madongo nini tukatengeneza hapa.
Imradi mazoezi yaendelee.
Huyo jamaa anaitwa Mwamba Mkulia mmoja hivi.
Ya, kweli kweli.
Basi blaza, ndo maisha ya gym yalipokuja kuanzia hapo, lakini nilipata shida sana. Kuna watu ambao walikuwa wanakuja wanakuta mnafanya chini mazoezi ambao hakuna hata sakafu, yani kuko rafu tupu.
Yeah, ndio.
Blaza, wananidharau, na mimi nilikuwa naamini kile, kwa sababu mtu anakuja na gari anapaki nje, alafu anakuta umezungusha michongoma ile na ile fence wire mitofali umepanga, alafu mtu anaona eti ndio niambiwa gym hii.
Wanakudharau.
Hapa nakuuliza bei gani? Hapo blaza namwambia 500.
Kwa hiyo ulianzia kutoza 500 yani.
500 blaza, nakwambia 500. Na hapo hiyo 500 bado kuna mshikaji anakwambia da, leo sina hela mwanangu, nikaushie, kesho nitakuletea. Hapo hiyo akuletei bro.
Basi sio mchezo, safari ya mafanikio sio mchezo kabisa.
Kabisa blaza. Basi kutoka hapo nikajivutavuta.
Ndio.
Unajua tena ukiwa umemshirikisha mwenzako na ndugu na jamaa ambao wanaona focus yako ya utafutaji, wanakupa ushauri.
Ndio.
Ni vigumu wengine kukupa hela, ila mimi nikapambana. Lakini brother, nilipiga hatua moja au nyingine. Hiyo 500 mimi nilikuwa naweka kwenye kibubu, sikuwahi kula hata senti 5.
Ulikuwa unaishije sasa?
Kuishi nilikuwa naishi kupitia biashara nyingine ambayo shemeji yako alikuwa anafanya.
Ah, okay. Kwa hiyo mlikuwa mnasaidiana na mwenzio.
Na mimi
Safi.
Basi kutoka hapo blaza, kilichokuja kufanyika ni mimi mwenyewe kujua hapa ni na washikaji ambao wao ni mabodii huko kwenye maklabu tofauti tofauti na watakuwa na majimu. Sasa kama kutakuwa kuna kubadilisha gym, kwa sababu kuna watu wengine ndani ya miaka kadhaa wanatoa vifaa hivyo wanaingiza vifaa vingine.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naongea na washikaji na kweli washikaji wakawa wananiambia, "Eh, bwana brother anauza vyuma na nini," naenda kule nanunua na weka na nini na nini, kama hivyo maisha yanaendelea na bangaiza bangaiza. Nashukuru Mungu akanisikiliza kilio changu na
Watu wakaanza kumiminika.
watu wakaanza kumiminika, lakini na imani watu pia walichoangalia ni huduma, kwa sababu kuna baadhi ya watu nilioanzaga nao wao kuangalia nini, waliangalia huduma anayotoa JK ikoje.
Ah, okay.
Mpaka sasa hivi nilipofikia nasema alhamdulillah, aso ilikuwa yani da sio
Sio mchezo. Na sasa hivi unatoza bei gani kwa siku?
kwa siku sasa hivi ni shilingi 1000, lakini sipokei hela ya siku.
Ndio.
Na maana hela mimi ninaopokea napokea hela ya mwezi 30,000, ila ukitoto ni sawasawa na kila siku 1000.
Ah, ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo umeiweka kwa package kwamba mtu analipia shilingi 30,000 alafu anapiga mazoezi mwezi mzima, ikiwa imeongozana na kufundishwa na mwalimu au anakuwa anapiga mwenyewe.
Hapana, hiyo anapiga mwenyewe. Kwa mwalimu inakuwa ni shilingi 3,000, na maana kule tukikata 1000 alafu na mwalimu 2,000, 3,000 kwa siku.
Ah, okay, hapo sawa, hapo sawa. Nikajua yani buku hiyo na vile ambavyo huwa wale walimu wanafundisha na vitu kama hivyo, yani kwa buku hilo hilo nikajua da inakuwaje.
Hapana, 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 hapana. Kwa hiyo ndo hivyo. Ina maana kama ni mteja wangu ambao yeye anaingia asubuhi na jioni, ina maana inakuwa shilingi 6,000.
Ndio. Ah, okay, safi. Hapo ugali lazima upatikane. Kwa hiyo gym ni biashara fulani ambayo mtu unaweza ukaokota hela fulani tu ya kutosha.
Sahihi. Brother, unaweza ukaokota, lakini pia ina changamoto.
Hebu tuambie hapa kuna changamoto ili watu waweze kujifunza pia kupitia wewe.
Changamoto, unajua mtu kuona akakuletea hela, ujue nyumbani ana uhakika wa kula.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo kuna vipindi vile vya mipira ambayo inacheza labda Simba inacheza Yanga, yani ujue wewe siku hiyo hauna watu. Yani kama ulikuwa una akiba wewe siku hiyo unalala njaa.
Ah, kwa hiyo mipira inaonekana mchezo wa mpira unapendwa zaidi kuliko hata mazoezi.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Changamoto nyingine tofauti na hiyo?
Changamoto nyingine ipo kwa shemeji yako, kwa sababu unapokea watu tofauti tofauti, alafu yeye mwenyewe akiwa hajaamini hilo jambo kwamba hii ni biashara.
Aha. Ah, okay.
Blaza, huwezi amini, utafundisha, ukitoka huko ukaingia ndani, utakuwa na maswali ya kuulizwa.
Ah, hasa ukiwa unafundisha watoto wa kike.
Ukiwa unafundisha watoto wa kike.
Aise, kweli hivyo vitu viko sehemu nyingi sana, lakini kuna upande wenu kwa jinsi ambavyo wadada wanakuja wamevaa gym kidogo ina ukakasi.
Inakuwa na ukakasi, lakini kama nilivyoongea awali, ni ukakasi unakuwepo kwa yule mtu asiyeelewa, lakini wewe unaokuwa unafanya, wewe unakuwa unajua unachokifanya ni nini.
Ndio. Ya, ni kweli, ni kweli kabisa.
Lakini nashukuru mpaka sasa hivi kaishaelewa, kwa sababu kashajua ni kazi, kashajua mume wake ndio pambanaji wake huu na nini, na yeye mwenyewe wakati mwingine anakuwepo, mimi sipo, nimepata dharura, ye yupo. Kwa hiyo kaishaelewa, kwa sababu mwanzo niliwahi kumuuliza swali moja, mimi ninapokuwa sipo wewe unafundisha, alafu mimi nikueleweje mimi ikiwa mimi nafundisha wewe unielewi?
Ah, okay. Na yeye ameshaweza kuwa mpaka anafundisha watu.
Yaani nikisema anaweza namaanisha anaweza.
Da, safi sana. Yaani imekuchukua muda gani kumwaminisha kwamba anaweza akafanya hicho kitu? Kwa sababu naamini sijajua kama mlikutana na yeye ni mtu wa mazoezi.
Hatukukutana akiwa na yeye ni mtu wa mazoezi, ila kuna wakati mwingine ikiwa tayari hii ni kazi, kuna na command ambayo inakuwepo kwa kumlazimisha ili aweze.
Ah, okay.
Kwa hiyo na yeye mwenyewe jua ataweza, kwa sababu ndo kaishaambiwa.
Da, safi sana. Na vipi kuhusiana na ushindani? Sasa hivi Chanika imechangamka sana. Unawezaje kupambana na ushindani wa gym nyingine kuweza kuaminisha kwamba we ni bora kuliko watu wengine?
Mimi Kwanza nilikuwaga sijui kama mimi ni bora, ila ubora nilikuja mimi kujua ni baada ya watu kuja wananiambia, kwa sababu mtu anatoka labda gym fulani hivi anakuja kwako, alafu kuna maneno atakayoongea, afu umeshachukua point.
Ndio. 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 Ah, okay.
Alafu mwingine anaelekezwa gym na mtu mwingine, lakini anamwambia nenda JK gym, na wakati kuna gym zingine ambazo ziko karibu na alipopewa hiyo taarifa ya nenda JK gym.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ah, okay.
Kwa hiyo inanipa kwamba JK the best kwa Chanika.
Ah, safi, safi sana. Na nataka kujua siku yako ngumu kazini, ulikutana na changamoto gani?
Ndio.
Ukasema da, leo hii kazi kweli, leo kazi ni ngumu. Kazini kwangu kulikuwa kuna kazi.
Nashukuru brother, leo niuza swali moja zuri sana.
Ndio.
Brother, mimi mwanzo nilikuwa ni mtu wa kubeba uzito, lakini ikafikia hatua watu wakawa wanataka mazoezi ya aerobic, ambavyo mimi mazoezi ya aerobic nilikuwa siwezi baadhi ya step.
Ndio. Ndio. Ah, aerobic ndio ile wanacheza kama mziki.
Mazoezi na mziki ndiyo.
Ah, okay, sawa.
Sasa basi akatokea watu kutoka ilikuwa Kinondoni, wao walikuwa wanapita pita tu, wakaja gym kwangu.
Ndio. Ndio.
Alafu blaza, mimi nilikuwa na watu nyuma kama 20 hivi.
Ndio.
Sasa nilivyoona watu 20, yani moja kwa moja na wale wageni ndani ya watu 20 wamo humo, kumbe hao watu ni wataalamu zaidi ya mimi.
Okay.
Blaza mmoja akanishika bega, akasema naomba nikae mbele
Ili akufundishe.
ili atufundishe, kwa sababu sio kufundisha, yani kama kunisaidia.
Ya, ni kweli.
Blaza na mimi nikakubali.
Ndio.
Blaza left, mimi niko left, yeye kashaenda right.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Yani ilinibidi sasa, kwa sababu ni mwalimu, nikawa na njia ya kujiongeza, kujifanya naenda kuelekeza watu wa mavyuma kule.
Ili usije ukaumbuka.
Ili baba, yani nishaumbuka, yani watu wangu wote wameshaniona kama nishaumbuka. Ila sasa nikatumia njia ya kimasta yani. Sasa wewe mimi hao watu yani nilikuwa naomba dua siwaondoke, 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 siwaondoke. Au baba ndio ujue hiyo ni bado hapo na mziki, yani ndio ulikuwa tena umenoga.
Sio mchezo. Kweli hiyo siku ilikuwa siku ngumu sana.
Yani ilinipa wakati mgumu sana, sitokujaga kuisahau hiyo blaza yani.
Aise, pole sana, lakini sasa hivi najua hayo mazoezi ya hivyo unayaweza.
Da blaza, kwa machungu alionipa wale, yani ilibidi nijiposti niweze zaidi yani, kwa sababu nafikiria wapo wengine atakao kuja kutokea wasiniaibishe kwenye jimu yangu blaza.
Ah, kabisa aise, pole sana, pole sana. Naamini hiyo siku ilikuwa ni siku ngumu sana kwako.
Na kwa sababu JK Gym ndo mimi na trainer ndo mimi, ndo maana ilikuwa ni ngumu kwangu, lakini ingekuwa kwamba na mimi namweka mtu mwingine, hiyo ningeiona ya kawaida.
Ah, yaani kweli ungechukulia bana kwa sababu gym sio yangu afu siwezi kunani wala nini. Fresh tu ya. Aise, safi sana. Kingine ambacho labda ungetamani kutuambia sisi ambao sio watu wa mazoezi na ungetamani kutuona tunafanya mazoezi, kwa sababu tuko wengi, tuko wengi sana.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sijajua unatuambia kitu gani leo ili tuweze na sisi kujiunga kwenye mazoezi hata madogo madogo.
Samahani kidogo.
Kipi cha kutuambia sisi ambao sio watu wa mazoezi ambacho kinaweza ikatushawishi mpaka tukaingia kufanya mazoezi?
Ndio. Cha kwanza blaza, niseme kwamba kuna watu wameshajijengea wakiwa na miili mikubwa, na maanisha vibonge wana vitambi, kwamba ndio wanaopaswa kufanya mazoezi.
Ndio.
Si kweli. Yaani hata wewe uwe ni mwembamba, mazoezi ni afya, lazima ufanye mazoezi.
Ah, okay.
Ila kwa sababu ulazima ninaosema mimi si ulazima umeamrishwa kwa lazima na fimbo, ndio maana wewe unaona sio lazima.
Ah, okay.
Lakini jasho inayokutoka, kuna buying mfano unafanya calories, unakata mafuta ambayo tunasema wakati mwingine cholesterol. Yani ni lazima mazoezi ufanye ili utengeneze mwili wako vizuri.
Ah, okay.
Kwa umuhimu upo mkubwa tu.
Hivi sorry hapo, hivi mazoezi ni lazima kunyanyua vyuma au unaweza ukafanya mazoezi mengine tu?
Mazoezi hayana ulazima vyuma.
Ah, okay.
Unaweza ukabalance. Mfano tukizungumza kama unafanya mazoezi ya nyumbani, unaweza ukawa unapiga push up. Push up ina push up chest, push up bi, push up tri, push up shoulder, zote ni push up. Ila mtu kashazoea push up, push up, yani anashuka na panda afu anasema nimepiga push up. Push up gani unafanya? Zoezi gani hapo tunajenga nini? Mtu hajui.
Ya, ni kweli.
Ndio maana tunaojua mazoezi ni wachache, ila ambao hawajui mazoezi ni wengi.
Ya, ni kweli, kweli kabisa.
Yeah.
Ndio.
Basi bwana JK, natamani kwa wale ambao wangetamani kujifunza kitu kwako, tungeomba kabisa ututajie namba yako ya simu na sehemu ambapo JK inapatikana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nitakuwa nikishapata usafiri wangu nitakuwa na kuibukia hapo Chanika, napiga tizi then narudi zangu Kigamboni kama kawaida.
Ndio. Ndio. Karibu sana. Karibu sana. Brother, namba yangu ya simu ni 0713 34 41 53.
Ndio. Ndio. Na
Chanika Nguvu Kazi.
jimu inapatikana Chanika Nguvu Kazi.
Nguvu Kazi, yes.
Kwa tukifika hapo, kwa sisi ambao hatujaanza mazoezi kabisa, yani unaweza ukatuanzisha na zoezi gani?
Lazima brother, ukifika tunasema kuna kifunguzi cha mazoezi, nikimaanisha lazima uanze kuandaa mwili, alafu then hapo ndo tutaanza mazoezi mengine ambayo yanayofuata.
Ndio. Ndio.
Lakini hauwezi kufika nikakwambia piga push up sijui fanyaje, no, lazima kwanza uanze kuandaa mwili. Kwa hapo ni pale unapofika.
Maana mimi nimekuwa natamani sana mazoezi. Kwa hiyo na imani kabisa nilikuwa nakosa watu wa kuniongoza kwa sababu nimekuwa nikienda gym.
Ndio.
Nikishalipia gym yangu labda 2000 au 5000, nagusa kila kitu, yani nasema napiga push up, naenda kule machuma yale navuta vuta, naenda kule machuma na nani, kumbe nakuwa nakosea yani.
Ndio. Ndio. Brother, unakuwa unakosea kwa sababu na imani gym yote lazima tena awepo. Na pia tena kuna wakati mwingine anakuwa na watu wengi, ila anaweza akakupangia muda wako wa kuwa anakufundisha, lakini mwingine anataka akifika afanye mwenyewe, hapo baadaye anamlaumu msajili.
Ya kwa sababu bwana nisikufiche, mimi nimekuwa naumwa sana baada ya kutoka hapo. Yani mwili wote unaniuma kama kidonda. Kwa hiyo kesho nashindwa sasa kwenda tena kwa sababu naamini nakuwa kama nimetoa hela yangu, hebu ngoja nifidie hela yangu mpaka iishe.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nataka kugusa kila sehemu, kumbe nakuwa najiua aisee.
Ndio, ndio. Unakuwa unajiua, unakuwa unajiua.
Aisee, asante, nimetambua hilo. Kwa hiyo nitakuwa na deal na walimu wa mazoezi.
Hamna shida, hamna shida.
Aisee bwana JK, sisi tukuache na imani kabisa umetupa ushirikiano mzuri sana na watu watakuwa wamejifunza vitu vingi kupitia stori yako, na mpaka leo hii tunasema JK ni gym moja nzuri sana kuanzia chini mpaka sasa hivi ni sehemu ambayo gari zinaweza zikapaki na watu wakafanya mazoezi mazuri, matajiri na hata watu wa kawaida.
Ndio, ndio bro. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Umeona bana. Kwa hiyo neno ambalo tunaweza tukawaambia vijana, hakuna kukata tamaa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hiyo imekwisha hiyo mzee wangu. Nashukuru sana.
Asante brother.
Yo bana, mdau wangu wa Thejinnaz, tulikuwa na JK, tumeweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, story yake na biashara yake ya gym, au sio bana? Kwa hiyo na imani kabisa umeweza kujifunza kitu kupitia story hizo hapo, au sio bana? Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapo Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena, ciao.